Number two, unafanya mwili wake hata kama ilikuwa inapiga haraka, ina heartbeat inapoa. Number three, nervous system yake kama ilikuwa na pressure, hiyo high blood pressure ina unajua, unapokaa mbali na mzee wako, high blood pressure inamshika mzee. Unaona wazee wanaumia because hutaki kukaribia yeye, anashindwa nini? Na wewe unasema ati anatoka kazi hajaoga, hawezi kunikaribia. Si ni wako? Wao wanasema kwamba kama mtu anaingwago na anaamua kubeba na yeye anajua vile amepita mahali, so wacha kubeba. So unamwambia ananuka, unavumilia harufu yake, bora akube. So hug yeye, hata kama kuna hizo nguo chafu za kazi ametoka kwa hug yeye, alafu baadaye umtengenezee maji aende kuoga. Anapokuja hug yeye, hata kama kwa sababu hiyo uchafu yake inakuletea chakula. So hug yeye, hata wewe unajua utaoga ama mnamuoga basi we hug yeye, alafu aoge, alafu wewe uoge. Unaogopa wewe sababu gani? Jambo lingine ni kwamba wakati una prove mwanaume anahisi ni mwanaume, wewe mke wake unapomwambia wewe ni mwanaume tosha, unafanya kazi nzuri. Hiyo ndio wamama wazee hawa pastors, unatumia knowledge yako vile una bwanako, unaambia washiriki, huyu pastor wetu ni wa nguvu sana, anasikia kwa sababu umemsifu, wanataka sifa. Na mkitaka awe pastor wa nguvu, mnamwambia kuja na madamu, kuja na madamu kwa ile nyingine. Kwa madam naye atafikiria mnamnyang'anya. Na hii pia bibi kama ni pastor, mpange siku aje na bwana yake, siku ya kumpa zawadi. Kama mwambie bwanako ni saizi gani, unatengeneza suti. Anapokuja mnamwambia hii ni ya mzee. Make bonding katikati ya viongozi na assembly yako. Kuna njia nyingi ya kufanya bonding. Kwa hivyo mnapofanya hivyo, mnawasaidia wazee kuwasaidia na kureassure ya kwamba wanatakikana bado ni watu wa nguvu muhimu. So namalizia kwa pointi mbili ambazo zimebaki. Ukisikia mzee anakuambia do you still love want me, bado unanihitaji hapo kweli? Umwambie sana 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 tena sana sana, we need you mzee, we need you. Atauliza maswali, am I still the chosen one in your life? Wazee wanapenda kuuliza, bado ni mimi peke yake? Mwambie ni wewe peke yake, hakuna mwingine kama wewe. Anasikia ile raha hata haikusikia. Ni maneno kidogo lakini mazito. Mzee anataka kusikia ni yeye peke yake. Na nyinyi ni wa pastors, naambia nyinyi wa mama pastors, kwa sababu saa ingine wazee wenu wanafikiria mnapoenda huko kanisani mnatongozwa na askofu mkuu. Nyinyi ni watu wa askofu mkuu. So mwambie askofu mkuu ni kazi yake tu, lakini wewe ndio mzee wa kazi. Mpaka naye jisikie kumbe unaweza kuacha askofu unakuja kwangu eh. Ana feel yes. Sasa nikija kwenu hata ukisema tununulie askofu koti anakubali. Sasa mnaweka mapastors kwa danger kwa sababu mnapendelea mapastors. Akija kwa nyumba yeye ndio anakula sehemu ya mzee. Sasa unampa mzee kichwa ya kuku mpaka mzee anashangaa, hey, game gani iko hapa? Bwana sifiwe. Hii ni mamama pastors. Haya ni mafunzo ya hali ya juu sana. Siwezi kufundisha mahali watoto wako. Ndio inatakana kama semina kama hii ya viongozi, muelewe dynamics of men. So wakiwa leaders,